BODABODA wangu wasingekuwa na vifua vya kutunza siri, ndoa nyingi zingekuwa zimevurugika. Yaani bodaboda naweza akampeleka mke wako mahali mkaonana, akawa nakusalimia, anasema mama naendeleaje, wakati amempeleka mahali fulani. Yaani anatoka kumpeleka mme wako mahali, halafu anasema vipi bro, bro anaendeleaje, bro anaendeleaje. Wana siri. Hey, wakati mwingine wanatuzidi na si wachungaji. BODABODA siku hizi na wenyewe wanasimama kwenye mataa. Huu ni muujiza. Zamani walikuwa wasimami, yani taa nyekundu ya nini, unakuta tu huyo vyu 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 vyu. Lakini siku hizi hata wakivuka wanavuka kwa uangalifu mkubwa, wakiendesha wanaendesha kwa uangalifu mkubwa. Lakini pili, kilichowasaidia BODABODA waliamua kuwa na umoja. Waliona wenye magari yani wanawagonga ovyo ovyo, wakasema tutaonana tu, wakaunda chama. Ukigonga BODABODA shika mawili, kurest in peace, kagari kako katachoma moto. Kwa ndio maana hata sisi wenye magari na sisi tunaendesha kwa tahadhari. Yaani ukimwona BODABODA unamkwepa kwa tahadhari, unajihami kwa tahadhari, kwa sababu na wao wamejipanga. Msiwadhulumu BODABODA, hasa mabinti. Mabinti wengi wanatamani kubebwa bure na BODABODA. Yaani akisha mbeba na BODABODA anamkumbatia, anamfanya nini, ili BODABODA potee maboya, baada ya kuchukua hela achukue namba. Acha ujambazi, au ni kaka zenu wanatafuta hela. Mbona mnageuka majini watu? Kaka zenu wanapigwa na baridi, wanapigwa na wengine wanakesha, alafu unataka kusafiri bure kwenye BODABODA ya kijana, alafu wewe mwenyewe unasema mimi vijana wasio na hela siwezi kuolewa nao. Haya, wanatafuta hela, unataka mteremko, ganda la ndizi, kitonga kutereza, ubebwe bure tu kwenye